Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtetu mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin, mpenzi wa Hamisa Mobetto, lakini vile vile tupo na Hamisa mwenyewe. Ni baada ya Kevin siku ya jana kuweza kuposti picha ya yeye akiwa na Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram Insta story na akaandika ujumbe, yani ni kwamba huyu mwamba kiukweli kashavurugika kweli kweli. Kameposti picha akiwa amemkumbatia Hamisa kipindi kile ambacho Hamisa aliweza kukutana, walikuwa wote kule China wakiwa wamedress nguo nyeupe, ilikuwa ni white part ya Hamisa pamoja na huyu mwamba wake Kevin. Walikuwa si wawili tu, walikuwepo wengi sana. Walikuwa wameita marafiki wakipati kweli kweli, wakienjoy, wakila manyama kama yote. Hamisa ameshamvuruga dada, dada ameshamvuruga kijana wa watu. Kevin haelewi lolote, kijana haelewi lolote. Kwa sababu Hamisa ni simu moja tu, akimpigia huyu mwamba akamwambia kwamba mimi na shida ya milioni 3, basi mwamba ni dakika 0 hela inaingia, na shida ya milioni 10 ni dakika 5 tu hela imeshaingia. Umeona? Kwa hiyo ni jinsi ambavyo tunavyoona kila kukicha Kevin amekuwa ni mtu ambaye hataki kuficha hisia zake kwa Hamisa, yani yeye ameshaamua kujiweka wazi. Kama mlikuwa mnasema kwamba Hamisa huwa hapostiwi na wanaume, basi Kevin anakuambia mimi nitakupost kila wakati, kila muda, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, mimi ninakufikiria Hamisa Mobetto. Na ndio kitu ambacho ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram kwenye story baada ya kuposti picha, hasa kwamba asubuhi, mchana na jioni na kupenda Hamisa Mobetto. Hayo ni maneno ya kwake Kevin akiposti hiyo picha akiwa amemkumbatia Hamisa Mobetto na akamwambia kwamba yani unavyoniona hivi asubuhi, mchana na jioni na kupenda Hamisa Mobetto. Hamisa alikuja akachukua ujumbe wa Kevin ambao ameweza kuandika, pia naye akapost kwenye page yake ya Instagram kwenye story na kusema kwamba I miss you, nimekumiss kweli kweli Kevin wangu. Unaona jamani, wenzenu wanapendwa. Tafuteni pesa jamani, tafuta pesa. Mapenzi yapo ukiwa na pesa, lakini kama una pesa ndo hivyo sasa utaishia tu kuwa mpenzi mtazamaji, lakini mapenzi yapo kweli kweli, tena yapo. Watu wanapendana bana. Kwa hiyo Hamisa anamwambia kwamba nimekumiss kweli kweli Kevin. Sasa timu Hamisa wakasema kwamba kila siku nazidi kufurahishwa. Huu mwaka huu mimi na kukonda no, hapana kabisa, sitokonda. Ina maana Sowaxi asubuhi yote hii amenishtua like pu kocho kula hiyo jamani. Kemisa, yani asivi ni Kevin Hamisa, inaitwa Kemisa to the world, Kemisa to the world. Kevin Sowax Hamisa Mobetto, mimi nachojua watoto wangu na wapendeni sana. Mungu azidi kuwasimamia na wabariki. Wenye roho mbaya najua sasa hivi wanajuta huko aliko. Wasi kwamba unajua nimeota wameoana jamani, I can't wait to see Hamisa in the dress wedding. Nyie sina stress, sina stress kabisa. Mungu, chochote ambacho Hamisa anachotaka basi naomba umpatie, yani na furaha kweli kweli. Hamisa, Mungu akubariki. Sasa sijui kama nitaingia kazini hiyo siku, sintotaka kupitwa na matukio. Tumehuzunika sana muda mrefu sana. Sasa ni wakati wetu timu Hamisa kufurahia ndugu yetu akiolewa. Wasema ni muda wetu kabisa. Ay, watu wanampenda mtu mpaka anakuwa anasema kwamba ni muda wetu, wakati unakuta kuna ndugu zake kule anatakiwa waolewe, lakini nakwambia ni muda wetu timu Hamisa kuolewa, wafurahie. Yani wanakwambia yeye hatoingia hata kazini, hataki kupita na tukio lolote ambalo linamhusu mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anafunga ndoa. Kwa anakwambia sasa hivi ni wakati wao, wacha wafurahie, wacha waenjoy. Wasema acha timu Misa na sisi tujidai, tufurahie, ni wakati wetu. Waliotucheka na kudharau at this time lazima wajute na wao. Wasema kwamba na tunajidai haswa, yani watajuta. Wasa Mungu ni mwema, nafurahi sana Hamisa kupata mtu mwenye upendo wa kweli toka moyoni. Anampenda huyu mwanaume, mwanaume anampenda Hamisa sana. Yani hata mimi nafurahia jinsi ambavyo mwanaume anamthamini Hamisa wangu. Wasema alafu Shem anaonekana akajaliwa, maana chini kume Aise, wanawake wako na mambo mengi kwelikweli. Unaambia kwamba Shem wao ambaye ni Kevin Sowax amejaliwa kwelikweli, maana akimwangalia chini kama vile mashallah wanasema. Wasema Kemisa kama Kemisa jamani, wasiowapenda ndio watakaoteseka, lakini sisi kwetu ni furaha kweli, yaani tunaona ni furaha ya kutosha. Yaani nasemaje?
Yani penzi liko hot, yani limenoga jamani, raha nasikia mie. Wenye wivu wajinyonge mama, mama mkwe katika ubora wako hatari, mama mkwe utaki kukonda jamani. Mimi nasemaje, huu mwaka kwetu ni furaha sana. Shemeji kalengesha hapo hapo, yani kapiga kwenye mshono jamani, raha nasikia mimi. Hamisa, Mungu wetu ni mkubwa sana, waliokudharau naona sasa hivi wanakusalimia kwa heshima. Raha sio raha jamani, ndoa tunayo hatuna. Wasi kwamba Hamisa usipoolewa na huyu mimi naandamana tu, sina namna. Najua wachawi watakuwa wanaroga ili usiolewe, lakini tunasemaje, hii ndoa tunayo, watake wasitake. Wasmila Shemu anaonekana ana mashine da ilivyotuna sasa. Jamani, wanawake wana mambo kweli kweli. Kwa hiyo hapo washaanza kumpimia mwanaume wa Hamisa, wanakuambia kwamba Shem yuko vizuri kweli kweli, anaonekana ana zigo remix, yuko vizuri, ni hatari. Basi kwamba jamani, mimi kwangu ni furaha tele. Sijui na nyie mna furaha kama ambavyo mimi na furaha jamani. Yani mimi na furaha sana kumuona Hamisa yuko na mpenzi wake namna hii, kumuona Hamisa yuko happy namna hii, kwangu mimi ni furaha zaidi ya furaha. Yani nasemaje, watasubiri sana. Wenye chuki na roho mbaya waendelee tu kumwambia mabaya, lakini ukweli ni kwamba Hamisa, ni wakati wako mamangu kipenzi, na kuombea siku zote ufanikiwe, uwe mkubwa, ufananie na matajiri wa kike wengine duniani. Achana nao waliokucheka, waliokudharau, wakukufedhesha, ukaonekana huna lolote. Mungu alijibu kwa wakati. Ona sasa unawazidi kuaibisha day after day. Na Mungu anasemaje? Ukiwa na subira hakika utafanikiwa. Subira ndio kitu cha msingi sana. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, Hamisa wangu, tufanikiwe zaidi ya hapo. Wewe ni mbarikiwa. Hongera kipenzi changu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kutufuatilia na sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kutani all notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info nyingi zaidi.